Ya harusi hapa Zanzibar wa jinsia moja, yani wanaume kwa wanaume, na ipo imeshapatikana clip yao na watu wamefikisha kwenye vyombo vinavyohusika. Kuna mashtaka huko yatakwenda. Hawezi watu kutoka watokako huko waje tufanyie sisi mambo yao, kwani huko kwingine hakuna ardhi na Mungu sikawapa dhamana ya ardhi zao hizo, wakafanya kwenye ardhi zao, alafu watajibu kwa Mwenyezi Mungu. Kuweza kutufanyia kwenye ardhi zetu vipi? Hatuwezi kukubali. Sisi ndo watachukua hao wenye kuhusika, lakini imefikishwa huko, hawakuchukua hatua. Sisi tutajua la kufanya huko, tunalo sisi, kwani Mungu hatusikii? Tunalo la kumshtakia. Na wenye dhamana lazima watekeleze wajibu wao kabisa kabisa. Bora hata Uganda bwana Yoweri Kaguta Museveni hataki upumbavu, hataki upumbavu kabisa, katangaza katika nchi yake mambo kama haya. Sisi we don't allow it at all. Homosexuality? No, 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 no. Kwa bara la Afrika ni jambo la matusi makubwa sana. Waafrika pamoja na kuwa wameitwa washenzi na wakoloni miaka na miaka, lakini jambo hili hawajawahi kuliruhusu hata pahala pamoja. Si machifu, si wakuu wa makabila, si nani, hakuna aliyekubali jambo hili. Sikwambii dini. Waafrika peke yake wana haki ya kukataa kwa sababu ya mila zao na desturi zao za Kiafrika tu, achilia mbali imani ya dini. Tumefahamiana eh? Na leo tuna mwenzetu kutoka Uganda ameingia kwenye Uislamu hapa. Maalim Aliani kafanya kazi kubwa sana ya kumsilimisha mwenzetu kutoka Uganda. Brother, I welcome you at least for 5 minutes to just give salam to your brothers Muslims here. Come. Come to me. Come and stand here. Huyu bwana, come, come, come here. Elekezeni vyombo vyenu hapa, hebu jieleze kidogo. Express yourself just for 5 minutes or 3 minutes. They want to take a picture for you. Microphone, eh? I'll give you this microphone. Take it. Start.
I'm Brian. I came to Zanzibar
Mimi ni Brian na nimekuja hapa Zanzibar.
to visit a friend of mine that I was studying with in Malaysia.
Nilikuja kutembelea marafiki zangu niliosoma nao katika nchi ya Malaysia.
It's called Eunice Bajbel.
Mmoja ni Yunus Bajberi, huyo hapa, hebu simama. Njoo ukae upande huu. Amesoma naye Malaysia. Yunus ni mtoto wa Bajberi, Bajberi tunamfahamu, babu yake tunamjua na baba yake nimesoma naye, nimecheza naye. Endelea. Continue.
So after a long time of thinking of Islam, I finally decided to convert.
Baada ya muda mrefu kufikiria juu ya Uislamu, nimeamua kujiunga nao.
And then my friend guided me through,
Na rafiki yangu ndo kaniongoza namna kufanya hivyo. Huyu hapa.
brought me here. We talked about, he introduced me to the Sheikh.
Kanileta mimi hapa na kanitambulisha kwa shekhe, kwanza kamtambulisha kwa Mwalimu Aliani, alafu kwangu.
And then today I was able to take my Shahada.
Na leo ndo nimeweza kutoa shahada yangu, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah.
I'm waiting for other processes.
Nasubiri mchakato mwingine ufuatao kwa ajili ya kunifundisha mambo ya Kiislamu.
Thank you.
Asante. Takbir. Sit down, please. Thank you, sir. God bless you. Haya, tuendelee. Hizo ndio kazi ambazo taasisi yenu, msikiti wenu na dhamana mliowapa viongozi wenu wanafanya. Mungu awabariki wote walioshiriki katika kufanikisha jambo hili inshallah. Na Mungu amwezeshe yeye afanikiwe, eh? Adhabu shadidu, na akhera kutakuwa na adhabu kali bila shaka kwa wasioamini na wale watendao maasi. Wa maghfiratun, na msamaha, forgiveness kwa wale ambao min Allah yatoka kwa Mwenyezi Mungu, kwa wale ambao kwa bahati mbaya hawakutaka kumaasi Mwenyezi Mungu. Na inshallah Mwenyezi Mungu nasi atuingize katika hawa atakaotusamehe, kwa sababu hakuna mtu anayefanya mambo kwa kukamilika, sote tuna makosa. Kullu ibni adama khata wa khairul khata'ina tawwabu. Lakini tusibweteke, tukaze kamba. Wa ridwan, na ridhaa. Ridhaa ndio daraja la juu zaidi. Adhabu kali kwa makafiri na wanaomuasi Mwenyezi Mungu, na msamaha kwa wale waliowema pale ambapo wameteleza. Lakini na ridhaa sasa, hii ndio sasa blessing, ndio baraka. Akiridhia Mwenyezi Mungu anakujazia tu bila hisabu, bila hisabu, karidhika. Mmenifahamu?
Ni kama umeitwa mahala, nenda kafanye kazi kwa mtu mwenye uwezo, ukafanya kazi vizuri akafurahi, hatakulipa kwa mujibu wa kazi yako, atakulipa kwa mujibu wa furaha yake. Sasa yale malipo ya furaha yanakuwa makubwa kuliko yale malipo ya ujira atakapoitathmini ile kazi yako. Sasa ridhaa ya Mwenyezi Mungu, sasa hapa ndio blessing, anajaza tu, anajaza tu, baraka tu, wape tu, wape, kwa sababu Mungu hapungukiwi na kitu. The Almighty God has no limit in his power, in his properties. Hana mipaka katika nguvu yake wala alivyo navyo. Kwa hivyo if he gives you anything, he doesn't lose. Kwa hiyo atakupa tu, atakujazia tu, atakujazia tu. Hapotezi kitu yeye Mwenyezi Mungu. Tumuombe Mwenyezi Mungu inshallah tuingize katika ridhaa zake. Atupe bila kuhesabu, atumwagie tu neema zake tukaone raha huko peponi. Tunaopenda misosi tukafaidike na misosi. Tunaopenda wanawake tukafaidike na wanawake. Tunaopenda yote tukafaidike na yote. Mimi nafikiri mtu wa yote. Haya, turudi kwenye maudhui. Tumefahamiana eh? Basi wamal hayatu dunya, na hayajawa maisha ya dunia hii illa mataul ghurur, isipokuwa starehe yenye kuhadaa tu. And the life of this world is just a cheating matter. Compared to hereafter is just a cheating matter. Like you have a real dollar and fake. This is just a fake. Hii ni kama kitu cha kudanganya tu ulimwengu wa dunia. Pipi ya mtoto au nyonyo kile kinini kinyonyo kile rambaramba ile, unameza mate yako mwenyewe. Which you pour, you drink. You know that small baby, they give him something to chew, which he pours, he drinks. This is the world. Nothing. Ndio dini inavyosema. Unaramba vinyonyo tu katika hii dunia. Hamna hata maziwa ukilinganisha na akhera. Tushuke tutizame aya zinapotumalizia. Waqala ta'ala zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatiri al muqantarati min adh-dhahabi wal fiddati wal khayli al musawwamati wal an'ami wal harthi dhalika mata'ul hayati dunya wallahu indahu husnul ma'ab. Wamepambiwa watu katika dunia hii kupenda matamanio ya wanawake, watoto na marundo kwa marundo ya dhahabu na fedha na farasi wenye alama na mifugo na mashamba. Hayo ni starehe za maisha ya dunia, na Mwenyezi Mungu ana marejeo mazuri zaidi. Aya hii haisemi kitu kipya, inasema yale yale ambayo yamesemwa katika aya iliyotangulia. Lakini watu wako hivyo. People are loving so much women, children and bulks of bulks of money, gold, silver and something else. Wal khayl al musawwama, and identical horses. It means cars and others. Haya, wal an'ami, na mifugo, cattle, wal harth, na mashamba, fields. Dhalika mata'ul hayati dunya. That is a just pleasure of this world. Hiyo ni starehe tu ya huu ulimwengu. Wallahu indahu husnul ma'ab, na Mwenyezi Mungu anayo marejeo mazuri mazuri. Mafarasi wenye alama, manake wa zamani ilikuwa farasi wale kabila hii, aina hii, alama hii, alama hii, wana tofauti. Ndio leo tuko kwenye magari Prado, Land Cruiser, Range Rover, si ndio al-khayl al-musawwama wa sasa hivi, farasi wenye alama, identical cars zinajulikana, hii iko hivi, hii iko hivi, hii iko hivi, kila mmoja anajifaharisha, na unaweza ukapima uwezo wa mtu kwa ile gari anayotumia. Kaingia na Range Rover, kaingia sijui na nini. Hata wewe ukitaka kujua siku ya harusi bwana harusi analetwa gari gani, hata kama alikuwa anapanda baskeli, ataletwa kwa baskeli. When you married, you ride bicycle or car. Even you are poor person, you hire a car because of status, eh? Increases your status. Haya, unaona kazi inapandisha hadhi yako. Kwa hiyo binadamu wanapenda sana mambo hayo. Kila mtu anataka awe mwanamke mzuri, mwanamke wa maana, kajaajaa hivi, anatizamika, sio ufito, sio mbavu zinahesabika. Kwa hivyo wanawake na watoto, kila mtu anataka apate watoto wazuri, mahodari, wanapendeza, wala si kosa hilo.
Ndio binadamu alivyo, na marundo kwa marundo ya mali. Kila akiwa na milioni, akiwa na 1000 atataka 10,000, akiwa na 10,000 atataka laki, akipata laki atataka milioni, akiwa na milioni atataka milioni 10, akifika milioni 100 atataka bilioni, akipata bilioni atataka trilioni. Ndio hivi hivi binadamu. Umenifahamu? Kuna mtu mmoja siku moja njiani nilimsimamisha, nikamwambia bwana, sina pesa kidogo bunge chochote. Akasema leo sijatembea na pesa, na laki tu mundani. Hajatembea na pesa, ana laki tu ndani ya gari. Unasema hajatembea na nini? Na pesa. Na yule anayetembea na shilingi 100 atasema na nini? Umenifahamu? Lakini ndio binadamu jinsi tu tulivyo. Kila mmoja anajipima kwa hadhi yake kwamba mimi ni wa kutembea na ngapi na mimi wa kutembea na ngapi. Ndio hivyo hivyo ilivyo. Na mwanadamu ndivyo alivyopangiwa. Mina dhahabi wal fidda, katika dhahabu na fedha anakusudia local and foreign currency. When he say gold and silver, he means local and foreign currencies. Silver is local, gold is international, foreign. Haya, kwa hivyo alfidda wal khayl almusawwamat, na mafarasi wenye alama. Identified horses, it means cars and anything, lakini kwa mujibu wa levels, kwa mujibu wa daraja zile za magari na nini. Kwa wakati ule, by that time it was horses, but now it is cars and some. Sasa hivi hata ndege katika nchi zilizoendelea sasa hivi ndege watu wanazimiliki na watu wanafanywa tathmini, ndege yake gani huyu, ana small helicopter au ana helicopter kubwa au ana chata ndogo, watu wanamiliki ndege. Huku kwetu tu sisi ukimiliki ndege inakuwa kama vile kitu cha ajabu sana. Haya, wameshasogea yote hayo. Wal an'ami, na mifugo, cows, goat na kitu kingine, mbuzi, ngamia, ng'ombe, wote mifugo. Wal harthi, na mashamba, bila shaka linajulikana, fields. Dhalika mataul hayati dunya wallahu indahu husnul maab. Hayo ndio starehe ya maisha dunia, na Mwenyezi Mungu ana marejeo mazuri zaidi. Kwa Mwenyezi Mungu, for God there is more than that. Kwa hivyo sisi bure tusishughulike, tushughulike na ulimwengu kwa kuacha akhera. Tushughulike na ulimwengu kwa kujenga nini? Akhera. Tunatumia chombo kuvuka dunia, ituvushe kutoka hapa tulipo kwenda nini? Kwenda akhera. Kwa hivyo dunia ni transport. Kamaliza hiyo, anaisema Mwenyezi Mungu. Waqala ta'ala ya ayuha nasu inna wa'da Allahi haqqun, enyi watu ahadi ya Mungu ni kweli. Fala taghurrannakum alhayatu dunya, yasikuhadaeni basi maisha ya dunia. Wala gharunakum billahi algharur, wala sikuhadaeni dhidi ya Mwenyezi Mungu yoyote mwenye kuhadaa. Ingawa gharur hapa anakusudiwa shetani. Shetani ndio mwenye kuhadaa, lakini shetani si ana wasaidizi, na wasaidizi wake wakati mwingine wanakuwa binadamu pia. Hawa binadamu wanapomchochea mtu kwenye dhambi wanamhadaa, wanamsaidia nani? Shetani. Kwa hivyo yasikuhadaeni maisha ya dunia, wala sikuhadaeni shetani au yoyote anayewachochea. Waqala ta'ala alhakumut takathur hatta zurtumul maqabir, Mwenyezi Mungu akasema kumekupumbazeni nyie kurundika mambo. Takathur ni kurundika, ikiwa ni mali, ikiwa ni vyeo, ikiwa ni elimu, ikiwa ni wake, ikiwa ni watoto, ni kurundika, ikiwa maguo, ni kurundika tu. Wako watu ana madigirii tu lakini hayafanyii kazi, karundika tu. Kuna watu wamesoma kuliko sisi mnaotuona hapa, lakini ukauliza kazi gani wanafanya ndani ya umma, usione. Kazi ya kupakiwa kwenye magari, wakaweka na viwiko hivi, basi popo anakwenda anapokea mshahara anarudi. Hatusemi asifanye kazi akatafuta riziki ya halali, lakini elimu yake atakuja kuuliziwa kaitumia vipi, na je kaifikisha kwa umma au kabaki nayo kwa ajili ya cheo tu. Tunao watu, wala msifikiri kwamba watu kama sisi tunaosema sana manake tuna elimu nyingi kuliko wale wasiosema. Si kweli. Wako watu wanatuzidi, wana elimu nyingi kuliko sisi, lakini wameamua kunyamaza. Sasa wameamua kunyamaza kwa sababu zipi? Wanaweza kuwa na sababu za uhakika, wengine hawana sababu za uhakika, na wengine hawajiamini tu na elimu walizonazo, wanaogopa. Wanakuja wengine kunifuata chini kwa chini, Sheikh Msabah, wewe ule kule kujiamini unakupata vipi mpaka unazungumza maneno namna yale? Naambia najiamini kwa sababu nafanya kazi ya Mungu basi. Sasa nyinyi kama hamjiamini, shauri zenu. Fanyeni kazi. Mimi nakosea, hichi Kiingereza mimi nakisukuma hapa. Unafikiri mimi mtaalamu wa Kiingereza? Mimi si mtaalamu wa Kiingereza bwana, lakini nakipeleka kinavyonijia, nikikosea basi, sijazaliwa nacho mimi. Lengo langu mimi nimfahamishe mtu. Kwa hivyo kashafahamu nilichokisema, haya twende. Wanikosoe wasomi nani, kwani mimi mtaalamu wa Kiingereza? Mimi nikikosea Kiarabu naumia zaidi kuliko nikikosea Kiingereza. Nikikosea Kiingereza wala siumii mimi, sababu sijasomea Kiingereza mimi. Mimi nakisukuma tu kwa juhudi zangu mwenyewe. Twende tu kwa rikwama, mbele ukilisukuma la kwenda, nyuma ukilisukuma la kwenda, muhimu nifike. Sulemani anajua kazi ya Rikwama, kufanya kazi. Na mimi Kiingereza changu cha Rikwama nakipeleka tu hivyo hivyo mpaka tutaelewana. Na dunia nzima itafahamu kwamba Kiingereza changu cha kusukuma na tutaelewana.
Tatizo liko wapi? Mimi natembea na kamusi, mimi sitembei na kamusi. Alhaakumut takathuru, kumekupumbazeni kurundika mambo, hata zurtumul makabira, mpaka mkatembelea makaburi. Yani hapa fumbo, mpaka mkafika makaburini. Ndio maana kutembelea. Kutembelea hapa ikusudiwi maana yake nyinyi mlokwenda mkatembelea kufanya ziara, wale waliokufa wakafika makaburini. Ni kama vile umeingia jela, ushahukumiwa kifungo, afu unamkuta mtu rafiki yako asema, da, sikutarajia kama utakuja kunitembelea rafiki yangu. Karibu sana yake, nikuandalie nini? Uji, chai? Hiyo ni kejeli. Anakukaribisha. Je, mtu hakaribishwi? Wala kituo cha polisi umefika pale, afande bwana, karibu bwana, muingizeni chumba hichi hapa. Nafikiri hakinuki sana. Karibu bwana, karibu sana, hapa ndo tupo sisi kwenye shughuli zetu. Kituo cha polisi anakaribishwa mtu namna hiyo? Hakaribishwi namna hiyo. Kwa hivyo alhakumu takathuru hatta zurtumul maqabir, mpaka mkatembelea makaburi mkafika makaburini. Kalla sawfa taalamuna, sio hivyo mtakuja jua. Thumma kalla sawfa taalamuna, sio hivyo kisha mtakuja jua. Kalla law taalamuna ilma al-yaqin, sio hivyo kama mngejua uhakika wa mambo msingefanya makosa. Lakini hatuko kwenye tafsiri ya Qur'ani, tuko kwenye hadithi. Anazigusia zile aya kwa mujibu wa maudhui anayotaka. Waqala ta'ala wama hadhihi alhayatu dunya illa lahwun wa la'ibun, tushaisema wa inna dara al-akhirata la hiya al-hayawan, na hakika maisha ya akhira ndo maisha ya kweli. The real life is hereafter and not in this world. Law kanu ya'lamuna, kama wangekuwa wanajua. Wal ayatu fil babi kathiratun mashhura, na aya katika mlango huu ziko nyingi na mashuhuri, kazigusa baadhi yake kuwasaidia watu wa khutba tu na watu wa kutoa mawaidha na mihadhara. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aya, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa sahabatihi al-muntajabin al-ghurril mayamin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kama mlivyonikumbusha, tunasoma kitabu hiki cha Alwajizu fi Usul al-Fiqh cha al-Ustadh Dr. Wahbat Az-Zuhaili, ambaye ni rais wa qismu al-fiqh al-Islami wa madhahibihi, mkuu wa kitivyo cha sheria za Kiislamu na madhehebu yake katika chuo kikuu cha Damascus. Nadhani sio tena sasa, labda ameshastaafu au vipi, lakini kwa sababu ni zamani kidogo mambo haya tunayoyasema, lakini amefanya kazi hizo, na tuko kwenye ukurasa wa 57, somo ambalo tulikuwa tunakwenda nalo ad-dalilu rabi'u, hoja ya nne ya kutengeneza sheria za Kiislamu, al-qiyas, kulinganisha. Kulinganisha jambo ambalo halijatajiwa hukumu yake katika sheria kwa jambo ambalo tayari hukumu yake imeshatajwa katika sheria, ili kutengeneza uwiano na kutoa hukumu ya aina moja. Na tunaendelea katika ukurasa wa 57, tuko kipengele cha kwanza nafikiri, au tuko cha ngapi? Cha kwanza, eh? Nasullahi ta'ala ala tahrimi al-khamri, au ikiwa ni nassa kwa fi'lu al-madhi, na ndio inayopendeza. Nassa Allahu ta'ala ala tahrimi al-khamri wa huwa sharabu al-muskiru al-muttakhadhu min ma'i al-inabi an-nayyi ghairi al-matbukhi bin-nari fil aya. Amesema wazi Mwenyezi Mungu mtukufu juu ya kuharamisha mvinyo, wa huwa sharabu, nacho ni kinywaji, almuskiru, chenye kulewesha, almuttakhadhu, kinachotengenezwa, min ma'i, kutokana na maji, la inabi, ya zabibu, anayyi, mbichi, zabibu mbichi, ghairi almatbukhi, ambazo hazijapikwa, binari, kwa moto, fi aya, katika aya ifuatayo. Kwa hivyo hii ndio wine. Wine inatengenezwa inaitwa wine. Na hapa Tanzania maarufu sehemu ya kutengeneza wine ni Dodoma. Dodoma wine ndio maarufu. Na sasa hivi duniani kuna wine za aina mbili. Kuna wine na kilevi, kuna wine ambayo haina kilevi, inakuwa kama Ribena, kama juice ya zabibu. Iko ambayo haina kilevi na iko ambayo ina kilevi. Hii ni ile yenye kilevi. Fi aya, katika aya ifuatayo, innamal khamru wal maisiru, hakika mvinyo na kamari, wal ansabu, na kuabudu viguzo, wal azlamu, na kupiga mabao, yani kufanya ramli, rijsun, ayo yote ni uchafu, min amali shaitan, katika vitendo vya shetani, fajtanibuhu, basi jiepukisheni navyo, la'allakum tuflihuna, ili mpate kufanikiwa. Hiyo ni aya ya Qur'ani na ni maarufu, inapatikana katika Suratul Maida ambayo ni sura ya 5, Suratul Maida katika mpangilio wa sura za Qur'ani, na hiyo ni aya ya 90.
Wa adraka almujtahidu, na akagundua mwenye kujitahidi, anna illata tahrimi, kwamba chanzo cha kuharamisha hiya alaskaru, ni kule kulevya, almudhhibu lilaqli, kuna kuondoa akili, bihukmi aladati, kwa hukumu ya desturi, walghalibi, na ni mara nyingi. Wako watu anaweza kunywa asilewe, ama kutokana na damu yake au kutokana na mazoea, lakini bado pamoja na kwamba damu yake hailewi au mazoea yake anachelewa kulewa, lakini bado pombe itakuwa ni haramu. Swala la kulewesha na kutokulewesha sio jambo la msingi kwa kila mtu. Ikishakuwa kwa kawaida tu. Wako watu wanapigwa risasi na hawafi, anapona kwa sababu kadha wa kadha, pengine imempata mahala kidogo pana nafuu, au imempata mahala pabaya, lakini matibabu yamewahi kumsaidia. Lakini hatuwezi kuchukulia kuwa mpiga risasi hana kosa. Kosa litabaki pale pale pale. Tumefahamiana vizuri hapo? Na yuko mtu anaweza kutukanwa asikasirike kwa sababu ya mazoea, pengine ni wachukuzi hao wa bandarini, au pengine watu ni watani, au pengine ni mambo ya mpira watu wanatukanana. Kama Dar es Salaam pale ndio kabisa mjini, matusi mengine ni ya kawaida tu. Lakini je, maana yake tusi halitakuwa tusi tena kwa sababu aliyetukanwa hajakasirika? Litabaki kuwa tusi vile vile hata kama anayetukanwa hajakasirika. Na matusi mengi ni ukweli. Matusi mengi ni ukweli, matusi machache ndio uongo. Kwa sababu mtu kwani akikitaja kiungo cha siri kasema uongo, lakini ndo katukana kwa sababu hakitakiwi kutajwa hadharani. Kwa hivyo kwa vyovyote atakavyokuwa, hata kama kuna baadhi ya watu hawalewi wakinywa hizo pombe, lakini madhali zinalewesha kwa desturi yake, basi itakuwa vile vile ni haramu. Ndio kusomesha jamani, mvumilie. Wa fi hadha madharun wa mafasidun, na katika hili kuna madhara na maharibifu kathiratu mengi, dinia wa duniawia, ya kidini na ya kidunia, sihia wa ijtimaia, ya kiafya na ya kijamii. Kuna madhara kidini na kidunia na kiafya na kijamii. Kwa mfano asema ka iqa'i aladawati, kama kusababisha uadui wal baghdai na chuki baina nasi, baina ya watu, wa ilhaqi dharari, na kuleta madhara almuakkad ya uhakika, tibian kiafya, bisharibi, hata kwa mnywaji mwenyewe, na hasa kama anatumia vinywaji vikali, na hasa kama hali vizuri. Na ndio aghlabu ya watu wanaokunywa vinywaji vikali wanakuwa hawapendi kula, matokeo yake wanaumiza vitu vya ndani, figo, ini. Wako wengine wanatoboka maini, wako wengine mafigo yanaharibika na mambo kadha wa kadha. Thumma wajada almujtahidu, kisha akakuta mwenye kujitahidi, anna liskara, kwamba kulewa yatahaqaq, kunapatikana bitanawuli, hata kwa kupata la shiribati al-ukhra, vinywaji vingine almutakhadhati, vinavyotengenezwa min alhububi, kutokana na nafaka. Ndio laga zote hizi bia nyingi zinatengenezwa kutokana na nafaka, na aghlabu ni ngano, wheat, ngano ndio inatengeneza sana bia. Kwa hiyo inatengenezwa kutokana na nafaka. Walfawaki, na matunda, nyingine zinatengenezwa kwa matunda, papai, mtama. Mtama ni nafaka, papai, mabibo ya korosho, na siku hizi hata embe wanasema wanatengenezea, nanasi wanatengenezea, ndizi wanatengenezea, hata muhogo ishafika mahala sasa watu wanatengenezea, na viazi. Pampers zinatengenezewa, magazeti, lakini vile nafikiri vinachanganyiwa tu, si moja kwa moja. Hata kinyesi kinatengeneza. Hichi kinyesi cha binadamu kinaweza kutengeneza kinywaji cha ulevi. Mnashangaa sana kwa sababu watu wa msikitini nyie si watu wa mtaani. Uhuni dawa, muulizeni Kazoba. Na Badru pia muulizeni, mengine anayajua. Ala kul hali, dawa katika kujua, sio katika kuyafanya. Kwa hivyo inatengenezwa kwa vitu vingi siku hizi. Idha sarat muskiratan, yatakapofikia kuwa yanalewesha. Muhogo vile vile unatengenezwa. Wa yalmusammatu bin nabidhi, nayo ndio inaitwa nabidhi au laga au bia. Fayakunu nabidhu, basi itakuwa bia mulhaqan, imeunganishwa bil khamri, na mvinyo, fi hurmati tanawuli, katika uharamu wa kunywa au kupata. Wa arkanu hadha alqiyasi, na nguzo za kiasi hichi tulichokutumia hapa, alkhamru aslun, mvinyo ndio asili, kwa sababu tayari tumeikuta Qur'ani imeshahukumu mvinyo kwenye aya ile ya suratul Maida pale, innamal khamru.
Wanabidhu, na bia ndio far'i tawi ambayo wakati Qur'ani inateremka duniani hakukuwa na bia, kwa sababu hakukuwa na kiwanda cha kutengeneza. Maanake bia lazima itengenezwe na kiwanda, na ulimwengu ulikuwa bado haujatawaliwa na viwanda. Kwa hivyo hili ni jambo jipya. Mpaka Qur'ani inamaliza kuteremka duniani hakuna bia, kuna mvinyo tu au pombe za kienyeji. Walhukmu al-asli al-mansus alayhi, na hukumu ya asili iliyotajwa waziwazi kwenye sheria, tahrimu ni uharamu. Walillatu aljami'atu, na chanzo kinachokusanya baina al-maqisi wal-maqisi alayhi, baina ya kile kipimwa na kipimiwa, hiya liskaru, ni kule kulewesha ambako kunapatikana katika yote mawili. Kwa hivyo hata ukipatikana udongo ambao mtu akinusa analewa, itakuwa kunusa udongo huo ni haramu. Hata ikipatikana perfume kwamba mtu akijipaka analewa, basi perfume hiyo itakuwa ni nini? Haramu. Kwa sababu swala sio kitu, swala ni matokeo ya matumizi ya kitu kile. Na hata kama baadhi yake watakuwa wanalewa na baadhi hawalewi, bado itakuwa ni haramu, kwa sababu swala sio mtu, swala ni kile kitu chenyewe na kazi yake kinavyofanya. Ndio maana wanazuoni wengi wakaja wakatoa msimamo haya makuberi, magudka siku hizi hamna sana, imepungua kwa kweli, au bado yapo madukani? Zimekuwa marufuku zile kwa sababu pia zinasababisha kensa katika ulimi na mdomo. Ni mchanganyiko wa vitu vingi humo ndani, lakini mtu anatia mdomoni kama ugoro vile, halafu anapata msisimko mkubwa katika mwili, halafu anatema, na yale mate yake ni uchafu mkubwa, madoa ni zaidi kuliko tambuu, magutka na makuberi, Na yanasababisha wakati mwingine mtu kuanguka na mambo kadha wa kadha. Na kama mtu hapati choo akipiga ile, basi asikae mbali na choo, maanake kama atatoa upepo, nzi kwanza ndio watakaoanza kufa. Kwa hivyo lina matatizo.